Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napata tabu kuzungumza mbele ya mashekhe, kiongozwa na shekhe wa mkoa kwa jambo kubwa, lakini kwa kuwa ni utaratibu wa shekhe letu kutuzoezesha sisi vijana, kwa sababu ni moja ya maandalizi kwamba baada yake nani atafuata. Allah akubarikie shekhe letu. Ndugu zangu, msomaji wa Qur'ani mzee wetu Sheikh Awadhi amesoma Suratul Mulk, aya pili nasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ujumbe wangu wa kwanza alipokuwa anasoma nitamani kulia. Allah ameumba mauti na uhai kwa malengo gani? Hakuna jambo lililowekwa duniani kibubusa, kila jambo lipo duniani kwa malengo. Allah ameweka umauti na uhai liyabluwana, ni kwa ajili ya kutupima sisi ni yupi atakayefanya matendo yaliyo mazuri. Kupitia aya hiyo ndio alipata kusema mmoja katika watu wa hekima, ashir bima'rufin fa innaka rahilun watruk quluba nnasi nahwaka safia. Miongoni mwa matendo yaliyo mazuri ambayo Allah anatupima kupitia uhai na kifo ni kuishi na watu vizuri. Ashir bima'rufin fa innaka rahilun liyabluwana, ishi kwa wema ujue kwamba wewe ni mtu wa kuondoka muda wowote, na acha baada ya kufa kwako nyoyo za watu zikikusema vizuri. Hiyo ni moja ya malengo ya kuwekewa kifo na uhai. Allah atupima nani atakayekumbuka mauti akajirekebisha, akarudi nyuma, akafanya matendo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivi leo kukaa tu huku na kuwasomea wale ambao tayari wameshakwenda kwa Allah mwaka 1996. Hili tukio tu linatukumbusha kwamba na sisi tutakuwa kama wao na wao walikuwa kama sisi. Kukaa tu hivi na kusoma ni makumbusho. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Huo ni ujumbe wa kwanza ya kwamba tufanye mambo mazuri kwa sababu sisi muda wote tunaondoka. Ujumbe wa pili, kuyafanya haya majambo ni muhimu na ni lazima. Ukisoma Suratul Hashr kuanzia aya ya 8 ya 9 mpaka ya 10, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna makundi ameyataja, makundi matatu kwa haraka. Aya 8 imetaja Muhajirin, aya 9 ikataja Ansar, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Mimi na wewe tupo wapi? Allah ametaja makundi mawili, kwanza akataja Muhajirin, alafu akataja Ansar. Mimi na wewe tuko wapi? Mimi na wewe Allah akatutaja katika aya 10, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Sisi ndio tuko hapo. Sasa kwa nini imekuwa ni lazima kwamba kuwaombea dua waliotutangulia? Imekuwa ni lazima kwa aya hii. Wewe ukiwa huwaombei dua waliokutangulia, wewe umejitoa katika aya hii, utatuambia upo katika kundi gani?
Kama umejitoa katika, utatuambia wewe upo katika muhajirin, muhajirin hawapo. Utatuambia upo katika ansar, ansari hawapo. Muhajirin waliotoka Maka wakaenda Madina, ansari ni wale wenyeji wa Madina waliopokea watu kutoka Maka. Sasa wewe ukijitoa kwa kuto kuwafanyia dua waliotangulia mbele ya haki, tutakuuliza wewe upo katika kundi gani? Na watu wa balagha wanatuambia aya hii ni jumlatul khabariya inshaiya, yani wal yaqulu alladhina ja'u min ba'dihim rabbana ighfir lana wal ikhwan, waseme hapa Allah anaamrisha. Mashekhe zetu mnatusomesha lugha na balagha na mambo ni kwa ajili ya kuelewa Qur'an na kuelewa hadithi za Mtume Muhammad. Waseme watakaokuja baada yao, baada ya hayo makundi mawili aliyotaja Allah katika aya hizo mbili hapo juu, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa aya hii imekuwa ni lazima sisi kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki, na kuwaombea dua huko kunapelekea majambo yetu sisi kuwa mepesi na riziki zetu kupatikanwa. Mwisho, ujumbe huu wa kwanza na wa pili uko ni kwa sisi wote. Mwisho, ujumbe kwa shekhe wangu wa mkoa, unafanya kazi kubwa. Sisi tukiwa pale nyuma unaendelea kikao, tumekuteta pale. Sasa yule bwana ndo alichomekea hiyo, Sheikh Abubakar sema Sheikh anafanya kazi kubwa halali, ikaa kama mjadala sasa kujadili. Swali langu kwako wewe Sheikh wa mkoa, unafanya kazi kubwa na kila mmoja anaona na ni shahidi. Je, baada yako umemwandaa nani? Ni yupi atakayekuja kufanya yale mazuri unayoendeleza? Na hili ni swali nimekuwa nikijiuliza siku nyingi. Sisi wengine tumepata majina kupitia wewe humu mjini, wala si mtu ni wewe shekhe. Swali mimi siku moja najiuliza, shekhe, hivi Allah akimchukua kidedi shekhe letu akipigwa koleo, hivi Abu Shamsa kuna siku atapata nafasi? Nilikuwa najiuliza siku moja nimekaa nyumbani, umemwandaa nani shekhe? Sisi tunakuombea dua Allah akupe umri mrefu, tuendelee kufaidika na kujifunza, lakini vyovyote itakavyokuwa lazima udedi shekhe, koleo utapigwa tu. Sasa umemwandaa nani shekhe? Maanake hilo swali linakwenda moja kwa moja mpaka, mtanisamee mashekhe, mimi kijana wenu, linakwenda moja kwa moja kwa wafuasi wako. Ikitokea leo Allah amekuchukua, watayafanya unayoyafanya? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.